Tunafunga tunavyojisikia, tunaongozwa na Roho. Haleluya, haleluya. Tunaongozwa na nini? Na Roho. Ndio maana Yesu aliongozwa na Roho baada ya kubatizwa akaenda kufunga. Nani ambaye ulipomaliza kubatizwa ukaenda kufunga siku 40? Tunabatizaga hapa tu, wengine wanarudi na kunywa chang'aa. Wengine wanambatiza leo anarudi nyuma anaacha na imani. Kesho namkuta ni mlevi na ana ubatizo. Unamkuta ametundika Serengeti Lager kule anapiga tu. Hana wasiwasi. Lakini mwenzetu Yesu alipomaliza kubatizwa akajazwa Roho Mtakatifu. Akaongozwa na Roho. Ndio maana tunategemea mtu baada ya kubatizwa ajazwe Roho Mtakatifu, aanze kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Lakini watu wengi wakishabatizwa kwa mafundisho ya imani mbalimbali waliopokea maeneo mbalimbali, mengine akitokea kwenye manabii wa uongo na roho ya mpinga Kristo, watu wengi wanaamini kwamba baada ya ubatizo wameshapita mautini, wameingia wapi? Uzimani. Kwa hiyo maisha yaliyobaki yanaishi kwao, wameitimiza haki yote. Ndio maana wengi sana wanaamini katika ubatizo, wanaamini akifa hajabatizwa haendi mbinguni. Wengi wanaamini, ndio maana wengi wanasomea mpaka wanalipa. Ni kwenye Pentekoste tu ubatizo ni bure. Maeneo mengine unasomea, unalipia mafundisho ya ubatizo. Na mtu anang'ang'ania kabisa, nasomea nibatizwe kwa sababu nikifa sijabatizwa siendi mbinguni. Mwingine kama hajabatizwa afungishwi ndoa kwenye kanisa. Lazima abatizwe. Ndio maana mafundisho mengine msingi wa imani ni ubatizo. Kwamba unapoamini tu lazima uzamishwe kwenye maji. Lakini pengine unazamisha mtu ambaye haelewi anakotoka wala anakokwenda. Ndio shida ya ubatizo. Ndio maana sisi hapa kwanza unafundishwa tujue umeamua. Kwa sababu ukishabatizwa ukarudi nyuma hakuna tena ondoleo la dhambi. Hakuna. Na adhabu yako ni kubwa kuliko ya mtu yeyote. Kwa sababu umeijua kweli yote, umeitimiza haki yote, alafu ukarudi kuwa mwana wa jehanamu mwenyewe, ukajirudisha mautini. Amen. Amen. Ndio.